Allah amesema fastami' yauma yunadi almunadi min makanin qarib, weye mtume wetu subiri tu uje usikie siku atakapoita muhitaji kutoka mahala sio mbali. Yani mahala sio mbali, kwa sababu hiyo sauti itasikika ulimwengu mzima, mbinguni mpaka ardhini. Sauti moja ya kwenye hilo baragumu inasikika ulimwengu mzima, mbinguni kote na ardhini pote. Kwa hiyo ndio maana akasema min makanin qarib, sauti itatoka mahala sio mbali, karibu tu, itawafika viumbe wote kwenye maeneo yao. Wewe ukifa maji ukapotea baharini hukuzikwa, ndo kaburi lako hilo, unajulikana ulipo. Ukafa kwa milipuko ya drilling bomb za Marekani tani 15 mpaka 20, hukupatikana hata jivu, Allah anakujua wapi ulipo, utarudi siku hiyo. Wewe ukifa kwa kifo chochote mbele ya Allah hujapotea. Ikipulizwa baragumu hiyo, popote ulipo, sauti ikifika, wewe utaitikia wito. Fastamia yauma yunadi almunadi min makanin qarib yauma yasmauna sayhata bilhaqi dhalika yaumul khuruj, siku ambayo watu wataisikia sauti hiyo na ni jambo la kweli litatokea. Hiyo ndio siku ambayo waliokufa watatoka kwenye ufu wao, watatoka kwenye makaburi yao. Aina yoyote ya kaburi uliloishia we utatoka. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina almasir, sisi yani yeye Allah ndiye tunaumba viumbe halafu tukawaweka katika uhai, na ni sisi ndiyo ambao tumewakadiria viumbe hai kifo, na kifo sio mwisho wa safari. Wa ilaina almasir, baada ya kifo hatimaye mtarudi kwetu. One day tutaonana, mnarudi kwetu. Sasa Mtume alipozisoma hizi aya aliwauliza wanafunzi wake, masahaba wake, fastamia yauma yunadi almunadi min makanin qarib, tega sikio uje usikie siku muhitaji atakapoita kutoka mahala sio mbali. Na Mtume alikuwa ni mwalimu mzuri, ana teaching method, lazima utamfahamu. Aliwauliza wanafunzi wake, atadruna man huwa man almunadi wa ma huwa almunada, hivi hapa mmefahamu nini? Yauma yunadi almunadi, munamfahamu huyu munadi, mtoa tangazo au muhitaji ni nani? Na munaufahamu wito wake atakaotumia kuitia? Munada ni hicho atakachokuwa anakitangaza, munadi ni huyo mtangazaji au muhitaji. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, masahaba wakasema hatujui kitu, Allah ndo anayejua, na wewe mtume wake utajua kwa sababu kesha kufundisha, si hatuelewi, tufahamishe. Mtume akawaambia munadi ni Israfil alaihi salam, ni malaika mwenye dhamana ya hilo baragumu. Yeye ndo atakayetumika kuwaita waliolala kwenye makaburi yao kwa miaka mingi. Na munada wito wake atakaoutoa, nafhuhu fi suri, ni kule kupuliza kwake kwenye baragumu. Akipuliza kwenye baragumu, sio kwamba mujarradi wa zumari kama zumari ya Beni au zumari ya Msewe, hapana. Akipuliza, kinachotoka kwenye hilo baragumu ni signals. Kama wewe unavyokaa nyumbani kwako ukachukua remote titititi, wewe unakiona kinachotoka kwenye remote kinachoenda kuwasha TV, unakiona, lakini unaona action inafanyika. Au unachukua simu yako mwenyewe unaweka programu unayotaka, sijui filamu, una smart TV, unaangalia filamu iko kwenye YouTube, unaiweka kwenye TV, ongeza sauti, unaongeza, unaviona hivi vinavyotoka humu vikacommand TV yako, uvione. Wengine wana magari ya kisasa, yuko nyumbani kwake ghorofa ya kwanza juu huko, Shapiga sopsopo, gari liko chini kwenye fence, analipasha, yani gari inapigwa start, mwenyewe yuko juu, engine oil ikae mahala mwake na hivi, yuko juu, unasikia tu gari na nguruma. Umemwona nani kaenda kuiwasha gari chini? Sasa kuna vitu vinatoka ndo vinaenda kwa activate kama vilivyotumwa. Sasa na hilo baragumu sio baragumu tu kwamba inasikika zumari inalia, hapana, ni signals Allah anatoa zile za kufisha, watakufa wote wanaotakiwa wafe. Kama kuzima tu TV yako pap, inajiofu. Na zile za kuhuisha ni za kuamsha, kama unavyowasha wewe TV yako. Walilala siku nyingi, wanaamka wote. Mtume ndo kawafahamisha hivi. Kwa hiyo likipulizwa hilo baragumu, alama zinazotoka kwenye hilo baragumu, ujumbe unaotoka humo ni signals ambazo zinakwenda ku activate kwenye nafsi za watu waliokufa miaka mingi. Zinasomeka hivi: ayatuha alidhamu nakhira, enyi mifupa ambayo mmeshavurugika. Kwa hiyo inapelekwa oda kwenye mifupa. Ayatuha luhumu almutanathira, enyi nyama mliotawanyika. Ayatuha aljuludu almutamazziqa, enyi ngozi ambao mmetawanyika. Qumu baina yaday llahi fi sahati aladala, mnatakiwa msimame mbele ya Allah leo. Kila kitu kinarudi mahala pake. Ulikuwa mwili mzima, vitu vikachomoka vikaingia kwenye ardhi. Tangazo likitoka, vile vitu vinajikusanya kila kilipo, na kila kimoja kinaenda mahala husika. Haitoki damu yangu ikaenda kwenye mwili wa mtu mwingine, haitotoka nyama yangu ikachanganyika na nyama ya nyingine. Hata waliozikwa kaburi la pamoja, kila nyama ya mtu inakwenda kwenye mwili wa mwenyewe. Kama ule mfano wa Nabii Ibrahimu aliyosema, nionyeshe utakavyohuisha vilivyokufa kwenye Suratul Baqara. Mmelala hapo kaburi lenu watumia, maana washenzi binadamu wengine wanafanya unyama, kaburi linachimbwa na greda hivi sijui, alafu mkatumbukizwa humo mkafukiwa tu, hamna mwana ndani wala nini. Kila mmoja anatoka kama alivyokuwa, haichanganyiki nyama ya huyu na nyama ya huyu, damu ya huyu na damu ya huyu, kila kitu kinaenda mahala pake. Kwa hiyo vinakusanywa vitu vyako, vinaungana pamoja. Ile roho yako iliyotolewa ukaambiwa ushakufa, inarejeshwa tena kwenye mwili ule ule, unasimama na kukurupuka mbio kutoka kwenye kaburi lako. Kila anayetoka kaburini anaenda mbio, hata akiulizwa unaenda wapi, unakimbia nini, hajui, lakini mbio tu. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, siku ambayo watu watatoka kwenye makaburi yao wanaenda mbio mbio, sio za kitoto. Kama wameambiwa atakayefika mwanzo anapata zawadi. Nusubi ni mfunda, ni sehemu ya mwisho ambayo washindanaji wanafika. Si kila mtu hutaka afike mwanzo kule. Kwa hiyo na tukitoka makaburini tunapiga nduki, tunatoka mkuku, halafu ukishachoka tena hapo utakaposimama ndo hapo hapo. Maana ardhi ndo hii moja, ina watu kila mahala. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni jambo la kujaribiwa, sie tulio hai tuone waliokwerekwe pale wanaamshwa, ingekuwa kitu cha kutisha. Sasa na mava sio moja, ardhi imejaa watu waliolala humo ndani, na si wenyewe ndo tunaenda humo. Siku ya kutoka tunakuwa tunatoka vibaya, inatisha hiyo hali. Haya ndiyo yaliyozungumzwa humu, ni jawabu ya viapo vilivyoanza mwanzo wa sura. Kwa leo tuishie hapo, ila narudia tena inshallah. Tumeanza aya 6 mpaka aya ya 14 leo. Yauma tarjufu rajifa, siku litakapopulizwa baragumu la kwanza. Tatbauha radifa, itafuatwa baada ya muda, sio siku hiyo hiyo moja, baada ya muda mrefu, miaka mingi, litakuja kupigwa baragumu la pili.
Qulubun yaumaidhin wajifa. Baragumu la pili ni la kuwafufua watu. Baada ya kufufuliwa, kuna watu wengine nyoyo zao zitakuwa na woga. Absaruha, macho yao watu hao, khashia, yatakuwa dhalili, ni watu wenye aibu, wanaona haya alafu wanaogopa. Yaquluna, sasa hivi wanasema, kinywa kipana, kwa ushujaa kabisa, wanasema inna lamarduduna fil hafira, hivi ni kweli we unaamini sisi tutarejeshwa tena kwenye umbo hili kama tulilonalo mara ya kwanza? Aidha kunna idhaman nakhira, tukishakuwa tumekufa tukaingizwa kaburini tukabakia mifupa nayo inavurugika, tunarudi vipi? Qalu, wakasema au wanasema, tilka idhan, kama ni kweli jambo hilo, sisi basi itakuwa karatan khasira, tutarudi marejeo mabaya, tutarudi hali ya kuwa tumekula hasara. Maana hayo yanayoambiwa kwa makafiri, na sisi ndo tunakufuru, tunakataa. Kama tutaadhibiwa kama tunavyoambiwa, sisi tutakuwa tumerudi vibaya. Fa innama hiya zajratun wahida, ieleweke kwamba kuwafufua waliokufa sio kazi ngumu, ni sauti moja tu. Fa idhahum bisahira, tahamaki watu wote watakuwa wamesimama kwenye uwanja mmoja. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.